Sisi kama vijana wa nchi hii hatuwezi kubali kuunga mkono wakora wawili ama tumbo mbili ambao kwa miaka yote wametuzoea sana, kila siku wanatutumia, baadaye wanaungana, wanapora nchi, wanatutumia, baadaye wanaungana, wanapora kila kitu, wanashikana.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo.
Eh? Continue.
Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.
Several months later.
Ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya.
Na mimi niseme ya kwamba William Ruto alituambia kwamba Raila Amolo Odinga ni mganga, akatuambia Raila Amolo Odinga ni mchawi, naye Raila Amolo Odinga akatuambia kwamba William Ruto ni mwizi. Nataka nikumbushe Wakenya, msikuwe watu wa kusahau haraka. Kulingana hawa watu wawili vile ambavyo walibadilikana majina wenyewe, leo hii mchawi na mwizi wameshikana. Na mimi nataka niulize viongozi ama nataka niulize vijana wa nchi hii, kama mchawi na mwizi wameshikana, sisi kama Wakenya future yetu iko wapi? Sisi kama viongozi wa nchi hii, sisi kama vijana wa nchi hii, future yetu iko wapi? Wakati mchawi na mwizi wanaungana, ndio washikana wakiwakilisha tumbo zao, alafu wanatuzubaisha wakisema ya kwamba ati wamekuja kuleta nchi kwa pamoja. Na kwa sababu hao watu ni matapeli, wanatumia ile style wametumia miaka yote kutoka wakati wa 1992, eti wanakuja kutudanganya eti sasa Kenya imekuja pamoja, ati sasa nchi imeshikana. Sasa mimi nauliza Wakenya wenzetu, tumbo mbili zikiungana kweli Wakenya wameshikana? Tumbo mbili zikishikana kweli mashida za Wakenya zimetatuliwa? Wakora wawili wakikuja kwa pamoja kutapeli nchi na kutapeli Wakenya, shida zetu kama jamii ya Wakenya imeisha kweli? Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya tujihadhari sana na vile ambavyo watu wa jamii ya Wamugusii, vile tuliona siku ya jana ambavyo walikataa utapeli na wakaambia mzee Raila Amolo Odinga ya kwamba umetutumia vibaya kwa muda mrefu kama jamii, umetutumia siku mingi kuenda kunegotiate na kutafutia tumbo yako na kutafutia jamii yako mazuri kwa muda mrefu. Jamii ya Wamugusii tunataka tupongeze hao vijana siku ya jana ambao waliambia mzee siku zako za kutapeli sisi zimefika mwisho. Tunataka tupongeze hao vijana na tuwaambie barabara ni hiyo, msikubali kutumika tena, kwa sababu wiki ambayo imeisha Raila Amolo Odinga alikuwa hapo Kisii, tukasikia akisema ya kwamba ati kura zenu ni kidogo sana, haziwezi fanya Matiang'i kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama alisema kura zenu ninyi kama jamii ya Kisii ni kura chache, haiwezi fanya Matiang'i kukuwa rais, nini yeye anafanya hapo sasa? Nini alikuwa amekujia huko jana? Kwa hivyo hataki nyinyi kama jamii ya Wakisii mjikomboe kutoka minyororo yake, anataka aishi akitumia kura zenu kuenda huko Nairobi kwa meza, anatumia hizo kura zenu kunegotiatea tumbo yake na watu na familia yake. Nyinyi kama jamii ya Omugusii mnabaki kwa mataa. Na mimi nataka niongee na nyinyi jamii ya Omugusii. Siku Raila Amolo Odinga amesalimia na William Ruto baada ya kupeleka watoto wenu kwa maandamano akiwamagamangisha kwa barabara wakauliwa. Siku ameshikana na William Ruto akapatiwa viti za mawaziri viti 5. Hizo viti kuna kiti hata moja aligawia jamii ya Omugusii? Hizo viti alipatia Wajaluo wawili, akapatia Mluhya mmoja, akapatia hiyo ingine sijui huyu wanaita Mwarabu sijui Bwana Joho. Hakuna kiti hata moja amepatia jamii yenu. Kwa hivyo huyo ni mtu anawadharau, anataka aishi akiwatumia. That is why anajaribu kuwaambia atimwambia Matiang'i akae kwa nyumba, asijaribu kujitokeza kwa sababu kura za jamii ya Omugusii haziwezi mfanya kuwa rais. Mimi nataka nijibu Bwana Raila Amolo Odinga nikiwa hapa Mlima Kenya. Nimwambie kama Matiang'i atasimama kiti ya urais, si kura za jamii ya Wakisii zitafanya ashinde uchaguzi, bali ni kura za Wakenya wale ambao watakuja kumwamini na kuamini sera zake. Kama ile muungano wanatengeneza na kina Rigathi Gachagua na kina Kalonzo Musyoka Na kina Eugene Wamalwa na kina Natembeya na kina Martha Karua. Hiyo muungano yote wanajaribu kutengeneza na kina Onyonka. Kama watakuja mahali pengine wafika waamue yule atakayepeperusha bendera ya rais ni Matiang'i, si kura ya Wakisii itafanya Matiang'i apite kiti Bwana Raila Amolo Odinga, bali ni kura za Wakenya milioni 20, wale ambao wanajua Matiang'i kama mtendakazi, kwa sababu historia yake ya miaka 10 wakati alikuwa anafanya kazi chini ya Uhuru Kenyatta, alifanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo niambie jamii ya Omogusii, msikubali mtu anakuja hapo kurukaruka kwenu akiwadharau. Lazima muheshimiwe kama jamii, lazima kura zenu ziheshimiwe, lazima mjumuishwe katika meza ya negotiation. Hii safari tumeanza ya kurekebisha Kenya. Hii safari tumeanza ya kukomboa nchi yetu ya Kenya. Jamii ya Omogusii tunawahitaji, na hizo kura zenu hata kama Raila anasema ni chache, mnahitajika mkuje kwa meza ndio tupange tukua kama kitu kimoja. Na niseme ya kwamba kuna huyu kijana anaitwa Gaucho. Ingawaje Gaucho kwangu yeye ni takataka, mimi siwezi muaddress, lakini nataka kuaddress wale ambao wametuma yeye. Wale wametuma yeye tunawajua ya kwamba ni William Ruto na Raila Amolo Odinga. Huyu kijana chokora anaitwa Gaucho, kila siku akiamuka kazi yake ni kuhubiri mambo ya ukabila. Kila siku akiamuka kazi yake ni kutusi jamii ya Wakikuyu. Kila siku akiamuka anasema Wakikuyu hii, Wakikuyu ile, Wakikuyu hii. Mimi nataka niambie wale wametuma Gaucho, acheni kutumia mtoto mdogo. Acheni kutumia kijana mdogo hata hajajua hata kuoga. Acheni kutumia kijana mdogo hata hajaoa, hata hana familia, hajui maana ya kuishi. Tokeni wazi, mjitokeze. Bwana William Ruto, tunajua wewe ndio unatumia Gaucho kukuja kuhubiri mambo ya ukabila na kuleta picha ni kana kwamba jamii ya Wakikuyu ndio iko na shida na uongozi wako. Mimi nataka nikuambie William Ruto, unatumia kijana mdogo ambaye ni kama chokora kusema Wakikuyu ni wakabila. Siku tumekupigia kura hapa, kura milioni 4. Hiyo milioni nyingine tukapatia Raila Amolo Odinga. Kwa nini hiyo siku hamkutuita wakabila? Kwani hiyo siku hamko mnajua hatuna maana? Saa hii ndio mmejua tunajipenda. Saa hii ndio mmejua tuko na ukabila baada ya kuchukua kura zetu milioni 5 tukapatia William Ruto 4, tukapatia Raila Amolo Odinga milioni 1. Mimi nataka kuambia Gaucho, hao wamekutuma watakuingiza kwa taabu. Sababu wale ambao unatusi kila siku ukiamuka si watoto. Wale unatusi kila siku ukiamuka si wajinga. Sisi ni watu na ambao tuko na akili. Na ukiendelea na hiyo barabara, ukiendelea na hiyo kazi umepatiwa na hao matapeli ya kutusi jamii ya Mlima Kenya, ile mambo itakupata my friend. Hautakuja kusahau mpaka siku utatoka kwa hii dunia. Lazima uheshimu jamii ya Gema, lazima uheshimu jamii ya Mlima Kenya. Sisi hatuna ukabila, hatuna shida na William Ruto kama mtu binafsi. Hatujaikuwa na shida kama Raila Amolo Odinga binafsi. Ile shida tuko naye ni uongozi mbaya, ile shida tuko naye ni uongozi ya ujinga, ile shida tuko naye ni utapeli na ukora, ile ambayo inaendelea katika uongozi. Ile shida tuko naye ni vile ambavyo William Ruto wameshikana Raila Amolo Odinga kufinyilia wananchi. Ni ile shida tuko naye ni vile ambavyo William Ruto anatumia uongozi vibaya kunyanyasa na kufinyilia Wakenya. Lakini sisi hatuna shida na zile jamii zingine. Hapa Mlima Kenya tuko na jamii zote, tuko na Wajaluo, tuko na Wakisii, tuko na Wakalenjin, na hakuna siku hata moja sisi kama jamii ya Mlima Kenya tumewachukia ama tukawapiga. Sisi tunaishi kwa amani, tunafanya nao biashara vizuri, ni majirani wetu hapa, tunaoana nao vizuri, tunasoma nao kwa makanisa, tunasoma nao mashule. Hakuna siku hata moja tumechoka kuishi na zile jamii zingine hapa. Na nitangazia hawa matapeli hawa wakora. Hatuhitaji wanasiasa kuishi kwa amani kama jamii zote za Kenya hapa. Tumeishi bila nguvu zenu, tumeishi bila kuingilia kwenu. Na ile siku kumekuwa na machafuko ama vita baina ya jamii, ni siku wanasiasa wamekuja wakaingia hapa wakaanza kuleta uchochezi kama hii ambavyo William Ruto analeta kupitia hii chokora inaitwa Gaucho. Kama kuna chuki ya kikabila imekuja hapa, ni wanasiasa wanaanzisha. Lakini sisi kama wananchi hatuna shida. Sisi wananchi tunaishi vizuri, tunafanya biashara kwa pamoja. Enda hapa Githurai, hata huwezi jua mtu ni kabila gani. Hao mahasla wanaishi hapo kwa pamoja. Lakini saa hii kwa sababu William Ruto anataka kujiondoa, anataka kutumia hii njia ya kusema ya kwamba ni jamii ya Wakikuyu inampiga na ndio sisi tuko na ukabila, ndivyo ahurumiwe na watu wake wa Kalenjin. Kwa sababu siku wametapeli watoto kule Eldoret. Hii na hii mambo ya Finland. Jamii ya Wakalenjin hata wao wamechoka na uongozi wa William Ruto. Na sababu William Ruto anajua hivyo, ndivyo maana ameanza kudrive kadi ya ukabila. Ionekana ni kwamba anachukiwa na wale makabila wengine. Ndivyo watu wa Kalenjin waanza kumhurumia, waanze kumsupport, kwa sababu pia wao wamechoka na uongozi yake. Nataka niseme hapa wazi, niambie jamii ya Wakalenjin, sisi hakuna siku hata moja tumekuwa shida na nyinyi.
Sisi hatuna ukabila, hatuna chuki na kabila yoyote. Ile kitu tunataka katika taifa la Kenya ni uongozi mwema, ni accountability, nchi, wananchi waheshimiwe, wananchi wapatiwe haki yao na nchi iongozwe kulingana na sheria. Hiyo ndio ile kitu tunataka. Na kama tukiitisha mazuri kama Wakenya, hiyo inamaanisha sisi ni wakabila, then we have no apology. Kama mko na jela zenu mnaweza tufungia, kujeni mtuokote sisi wote mtufungie. Kama tukiongea tukisema ya kwamba SHA haifanyi kazi, tukisema ya kwamba William Ruto amekataa kutuma pesa ya capitation katika mashule, kama kuongea namna hivyo, tukisema ya kwamba serikali iache wizi, hiyo ndio inafanya mtuita wa kabila, basi kujeni na maroli mfagie sisi wote. Kama mko na jela zenu muende mkatufungie, lakini hatutaacha kuongea wakati nchi inaendeshwa vile ambavyo haistahili.